Wachungaji wameendelea kutoa onyo kali katika jiji la Dodoma. Of course, yote kwa yote ni kuwaambia wale viongozi ambao wamekuwa hawana misimamo mikali ndani ya vyama vyao, tena especially kwa viongozi ambao pia wameonekana kuweza kutajwa katika listi ndogo, akiwemo Mwabukusi, lakini pia na kiongozi kama Tundu Antipas Lissu. Bila shaka wamekuwa ni viongozi bora na hakuna asiyefahamu uwepo wao, hakuna asiyefahamu hitaji lao, hakuna asiyefahamu lakini pia ule umuhimu wao ndani ya chama cha Chadema. Sasa kwa upande ambao wameendelea kupewa onyo na baadhi ya wachungaji, lakini sio hivyo tu, hata kwa baadhi ya wanachama ndani ya chama Chadema ni kwamba viongozi kama Lissu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia na rais wa TLS, chama cha mawakili Tanzania, yani hapa nazungumzia Tanzania Lawyers Association. Of course nafikiri ni swala ambalo linahitaji umakinifu, lakini pia ni sehemu ambayo inabidi kwa hawa viongozi Mwabukusi, lakini pia na Tundu Antipas Lissu kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa katika misingi na umadhubuti mkubwa wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba msimamo unakuwa mkali katika chama cha Chadema na kuepusha zile lawama ambazo zimekuwa zikiendelea na baadhi ya viongozi ama pia baadhi ya wanachama na hata wananchi pia kwa ujumla. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.